بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله القائل إن من البيان لسحرا، وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، leo tena tutakuwa na majlisi ya pili kuhusiana maudhui tuliyoanza jana ya kuyaweka sawa maneno ya Abu Muhammad Hasnu Zinjibari, ambaye amedhihiri kwa sura mpya baada ya kukaa kimya muda mrefu, na hili ni jambo lilikuwa linatarajiwa kwake, ijapokuwa amejaribu kujificha kwa muda mrefu, na mashekhe wa Unguja wakikaa vikao mbalimbali vya kukabiliana na watu ni fikra za Muhammad al-Imam na kubainisha maukifu yao dhidi ya jambo hili, zikipita akwali za mashekhe, zikisomwa akwali za ulama. Kwa muda wote huo hakudhihirisha maneno yake na msimamo wake, bali alikaa kimya na kuashiria kwamba yuko pamoja na mashekhe wa Unguja katika kadhia hii, kwa sababu maneno haya anayoyasema si mara ya kwanza yeye kuyasikia, bali alikuwa akiyasikia tangu mwanzo wa kadhia hii, lakini alikaa katika hali ya kujificha mpaka sasa hivi ameamua kudhihiri na msimamo unaofanana na msimamo wa watu hao wanaokubali Muhammad al-Imam. Tayib, kwenye majlisi hii ya pili tutasikiliza baadhi ya sauti katika maneno tuliyosikiliza jana na kipengele kimoja hivi mwishoni, halafu tutafanya taaliq na kubainisha maneno yake haya. Wallahu almusta'an.
Yuko ambaye atakayefuata wanachuoni hawa waliombidisha Sheikh Muhammad al-Imam, na yupo ambaye atakayefuata wanachuoni hawa waliokuwa wamempa udhuru Sheikh Muhammad al-Imam. Sasa matokezeo yanatokezea kwamba hawa waliokuwa wamefuata msimamo wa kumbidisha Sheikh Muhammad al-Imam, kwa hiyo kila ambaye atakayekuwa amempa udhuru Sheikh Muhammad al-Imam wanamhesabu ni katika watu wa bid'a, ambao jambo hili si la sawa kwa misingi ya elimu. Jambo hili si jambo ambalo kwa la sawa kwa misingi ya elimu na kwa misingi ambayo wanachuoni wameielezea, na ndio maana maulama wakaeka kauli, na nitapenda kuzisoma baadhi ya akwali za wanachuoni katika hii nukta ambayo ndio kwa mimi naieleza.
Baada ya maneno haya amesema kwamba atataja akwali za ahlul ilm kuhusiana na kipengele hiki. Yani taamalu kwamba kipengele anachozungumzia ni kwamba wakikhtalifiana ahlul ilm kwenye kumjeruhi rawi au mtu yeyote, hawa wanamjeruhi, hawa wanamwadilisha. Hatutolazimishana kwamba lazima uchukue kauli ya hawa au wewe lazima uchukue kauli za hawa. Matokeo yake ni kwamba utakuwa na khiari ya wewe kuangalia uchukue kauli ya nani. Sasa anataka kutilia nguvu maneno yake haya kwa kuzisoma akwali za maimamu.
Kwamba maimamu wamekubaliana bali na mashekhe kwamba hairuhusiwi kuchukua kauli zetu muda wa kuwa haujajua zimetoka katika asili ipi, au hamruhusiwi kuchukua kauli zetu muda wa kuwa zitakhalifu dalili. Kwa hiyo msichukue kauli zetu mpaka mtizame kwanza dalili. Kwa hiyo hapa takana muangalie vizuri hapa kwamba wakikhtalifiana maulama katika kumjeruhi mtu, si sawa kuwalazimisha hawa wafuate kauli za mashekhe hawa, bali kufika mahala kuwabidiisha hawa na kuwatahadharisha kwa sababu wameacha kuchukua kauli za hawa waliobidiisha fulani. Ushahidi wa maneno hayo ni kauli za maimamu. Simeelewa hivi? Ni sawa kweli? Ni kauli za maimamu zinasema kwamba, msiachukue maneno yetu muda wa kuwa yamekhalifu dalili. Kwa lugha nyingine, maneno ya hawa maimamu yanasisitiza na kutilia mkazo kuchukua kauli ambayo inafikiwa na nini? Na dalili na hujja. Hazina maana wewe uchague. Simeelewa sababu? Hazina maana kwamba wewe uchague utachukua kauli ya nani, utafuata msimamo wa nani. Hazina maana hiyo. Kauli za maimamu zinasisitiza kwamba kwenye masaili ya ilmu tuchukue kauli za maimamu pale zitakapoafiki dalili. Vile vile kwenye masala ya jarh na taadil tuchukue kauli za mashekhe ambao wamefasiri na wakataja dalili katika jerhi zao, wamefasiri jerhi zao na wakataja hujja na burhan, na kweli vile vilivyotajwa vikawa vile jeruhi. Tutalazimika kuchukua kauli za hawa mashekhe kwa mujibu wa maneno ya hawa maimamu. Maneno ya maimamu hayana maana. Sasa sisi tusilazimishane kufuata kauli za mashekhe hawa waliomjeruhi fulani na kumdhoofisha fulani na kumbidisha fulani. Hazina maana kwamba tusilazimishane, bali zinamaanisha kwamba tutalazimishana muda wa kuwa dalili zipo na hoja zipo na jerhu zimefasiriwa. Ndio maana jana nikasema maneno yanaashiria kwamba Abu Muhammad Hasnuu yahrifu bima la yaarif, anazungumza vitu ambavyo yeye havitambui na havielewi. Tizama kaifa nazala kalama ahli al-ilm, vipi ameteremsha maneno ya maimamu kwenye kadhia ambayo yeye anaizungumza kwa batil. Maneno ya ulama hayapo huko. Maneno ya ulama yanasisitiza sisi kuchukua kauli za mashekhe ambao wamezungumza kwa hujja na burhan. Na kwenye masala ya jarh na taadil, hujja na burhan na dalili ni kufasiri jarh pale inapotokea wamekhtalifiana maulama fi jarhi shakhsi, katika kumjeruhi mtu. Hujja na burhan ni kutaja tafsiri ya ile jarhu, lakini pia kuwa ile jerhu iwe ni yenye kujeruhi. Maneno ya maimamu sasa hapa yanatulazimisha sisi kuchukua kauli za hao mashekhe waliyemjeruhi fulani kwamba fulani ni mtu wa bid'ah, wala hazina maana kauli hizo kwamba tuchague kauli tunazozitaka. Wewe ukitaka kuchagua ya wale waliyemwadilisha uchague kauli ya shekhe ambaye wewe unaona uchague. Kauli za maimamu hazipo huko abadan.
Fatahrifu bima la taarifu ya Aba Muhammad, unazungumza vitu ambavyo wewe huvielewi. Na mwishoni mwa sauti yake akasisitiza kwamba yeye ndicho anachokimaanisha hicho kwa kauli hizi za maimamu. Akasema
Kwa hiyo nimeleta maneno haya kuonyesha kwamba kauli ya Sheikh Rabi, kauli ya Sheikh Ubaid al-Jabiri, kauli ya Sheikh Suleiman Ruhaili, kauli ya Sheikh Saleh As-Suhaimi, kauli ya Sheikh Saleh Fauzani mufti mamlakati al-Arabia Saudia, na kauli ya wanachuoni wote wanapokuja wakazungumza masala au kadhia, akisha kauli zao wanachuoni hawa na wengineo katika maulama wa ahli sunna wal jamaa ambao wanafahamika katika dawa hii, dawa salafia, zikawa zinagongana, basi Muislamu anatakana kwamba uangalie wapi ambapo palipokuwa pana dalili.
sasa tizama maneno aliyohitimisha nayo, kwa maana nikasema kwamba yahrifu bima la yaarif, anazungumza vitu ambavyo yeye havielewi. Yeye amesema kwamba wanapokhtalifiana maulama unatakana uchukue kauli ambayo ina dalili, sio kauli za mashekhe ambao zina dalili. Sasa kwenye masala ya jarh na taadil, kauli za mashekhe ambao zina dalili ni zipi? Ni zile ambazo pametajwa hujja na pakafasiriwa sababu ya kujeruhiwa, na ikawa ile jerhu ni jarih, ile jerhu ikawa ni yenye kujeruhi. Nyuma hapo anasema hakuna kulazimishana na si sawa kubidishana kwa sababu sisi eti tumefuata maneno ya mashekhe ambao wao wamempa udhuru Muhammad al-Imam. Si sawa kwa misingi ya elimu. Akarudia tena kwa misingi ya elimu. Hiyo misingi ya elimu ni misingi gani sasa? Ama kweli Mtume wetu sallallahu alaihi wa alihi wasallama anasema katika hadithi ambayo ameitaja al-Bukhari na Muslim, hadithi Ibn Umar, inna min al-bayani la sihra, hakika baadhi ya ufasaha na bayani ni uchawi. Bayani, hakika baadhi ya ufasaha na bayani ni uchawi. Uchawi una kazi ya kulidhihirisha jambo tofauti na uhalisia wake. Lakini pia mtu akizungumza maneno akawa anafanya saja kama saji za makuhani, ajikalifisha kujifanya mfasaha, kufanya talbis mpaka akaidhihirisha batil kwa sura ya haki, huyu naye anaingia katika hadithi hii, inna min albayani la sihra, kama alivyoeleza Ibn Hajar katika Fath al-Bari, anasema wal bayan naw'an, al-awwalu ma yabinu bihi al-murad. Bayani ziko aina mbili, kuna bayani ambayo hubainika kwa muradi, na kuna bayani ya pili tahsinu lafdhi hata tastamila quluba as-sami'in, na kuna bayani ambayo ya kupamba maneno mpaka yakazipondosha nyoyo za wenye kusikiliza. Wathani, na hii ya pili, huwa alladhi yushbihu bisihir, ndio ambayo inafanana na asihir. Wal madhmumu minha, na bayani mbaya katika hizo bayani, ma yuqsadu bil batil, ni ile ambayo panakusudiwa batili ndani yake. Washabahu bisihri lianna as-sihra sarfu ash-shay'i an haqiqatihi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akafananisha bayani yenye kumpondosha mtu, ufasaha wenye kumpondosha mtu katika haki kumpeleka katika batil, au kuigeuza haki ikawa ni batil, au kuizungumza batil kwa sura ya haki, akaifananisha na sihir, kwa sababu sihir ni kukigeuza kitu nje na uhalisia wake, kufanya Kitu kikawa kikaonekana nje na uhalisia wake. Kwa hiyo anachokifanya Abu Muhammad Hasnu hapa ni kujaribu kuidhihirisha batil kwa sura ya haki na kuivisha batil sura ya haki. Azungumza maneno ya ulama ambayo ni maneno ya sawa, lakini anataka kuidifai batil. Inna min albayani la sihra, hakika baadhi ya ufasaha na kujikalifisha kuzungumza ni uchawi. La sihra ni uchawi. Saji anayefanya Abu Muhammad kujikalifisha na kujikalifisha Abu Muhammad ni kama alivyokuwa akijikalifisha Al-Halabi, haithu kana yuasil qawaida wa usula lihadmi usuli dawati salafia, ni kama alivyokuwa akifanya Al-Halabi alipokuwa akiunda misingi na kanuni kwa ajili ya kuvunja misingi ya manhaji ya salaf ya dawati salafia, wa tamyii usuli manhaji salaf, na kuilainisha misingi ya manhaji hii ya salaf. Naye anapita mapito hayo hayo, usulubu wake ni usulubu wa Al-Halabi, wala hakuna tofauti. Al-Halabi alijikalifisha kuunda kawaid na usul khilafa manhaji salaf fi taamuli ma ahli al-bid'ah wal ahwa. Alijikalifisha kuunda misingi na kanuni zinazokwenda kinyume na manhaji salaf katika kutaamali na watu wa bid'a na ahwa, kwa ajili ya kuwatetea watu wa batil, watu wa bid'a. Akaweka mfano kanuni kwamba tashkik fi qabuli khabari thiqa, kutia shaka au kutia shaka katika kukubali habari ya thiqa. Wajaribu kutumia maneno ya baadhi ya ulama, wayabtulu kalama ahli ilm, wanakata maneno ya ulama. Kadhalika kama vile kaida ya ishtirat al-ijma' fi al-jarh, kuweka sharti kwamba lazima wakubaliane maulama katika kumjeruhi fulani. Kwa kama watakhtalifiana maulama, tayari hapo ishaingia shida. Hatutolazimika sisi kuchukua kauli ya wanawazuoni fulani kuhusu fulani. Kwa akaweka kaida kwamba ishtirat al-ijma' fi al-jarh, kuweka sharti, akaweka sharti la kuwepo maafikiano, kukubaliana maulama wote katika kumjeruhi fulani. Kadhalika akaweka kaida nyingine, la yulzimni, hainilazimu mimi. Kwa hata ukitaja aqwal za ulama na hujaj, yasema hauwezi kuwalazimisha wengine, si sawa kulazimishana. Al-Halabi aliweka kaida hizi. Kuna tofauti kaida hizi na kanuni alizokuja nazo Abu Muhammad Hasnu, hakuna tofauti. Al-Halabi ameweka kaida la yalzamu, hainilazimu mimi. Kama wewe unaona hivi kwamba Sheikh fulani yeye amemjeruhi fulani kwa hoja hii na hii ndio sawa, hainilazimu mimi kufuata kauli yako au kauli ya huyo Sheikh, hainilazimu, la yulzimuni. Hata ukitaja hujja, barahin, adilla, la yulzimu. Alhamdulillah, Sheikh Rabi ni miongoni mwa hao waliozichambua shubha zake na wakazirudi shubha zake, rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Miongoni mwa hizo kawaida alizozitaja Al-Halabi asema nusahihu wala nujarrih, sisi tusahihishe, tusiwajeruhi watu. Kama fulani amekosea, wewe usimzungumze yeye, kosoa maneno yake. Maneno ya wanaharakati pia ni kawaida na usul wamezichukua kwa mashehe zao, khilaf manhaj ahli sunna fi taamuli ma ahli albid'a wal ahwa. Kwa hizi ni kanuni zimetolewa kwa ajili ya kupingana na misimamo ya ahli sunna na salaf katika kuamiliana na watu wa batil, kwa ajili ya kuwadifai watu wa batil. Miongoni mwa hizo kanuni na kawaid, la naj'alu khilafana Fi ghairina sababan lilkhilafu bainana, tusifanye khilafu zetu kuhusu mtu mwingine ni sababu ya sisi kukhtalifiana. Yani kama sisi tumekhtalifiana kuhusu fulani, wewe unaona fulani ni mtu wa bid'a na mimi ninaona fulani ni mtu wa sunna, mashekhe fulani wanaona fulani ni mtu wa bid'a, mashekhe fulani wanaona fulani ni mtu wa sunna. Sisi tusikhtalifiane, mimi na wewe tusikhtalifiane. Simeelewa maneno? Misingi imewekwa kwa ajili ya kuwanusuru watu wa batil, watu wa bid'a. Misingi iliyowekwa kwa ajili ya kwenda kinyume na kawaid na manhaj ahli sunna, manhaj ya salaf fi taamuli ma ahli albid'a, katika kuamiliana na watu wa bid'a. Kuvunja msingi na kanuni ya ahli sunna, msingi wa dawa salafia wa kutahadharisha kutaamali na watu wa bid'a. Zikiwekwa kaida hizi kwa ajili ya kuvunja msingi na kuulainisha misingi ya dawa salafia. Miongoni mwa hayo pia walikuja nayo watu wa bid'a, anna masail aljarhi wa ta'dil ijtihadiyya, ma masail ya jarh na ta'dil ni masail ijtihadiyya. Natija nini? Masail ya jarh na ta'dil masail ijtihadiyya. Bali Al-Halabi amefika mahala mpaka akasema kwanza hayana asli katika Qur'ani na Sunna, ni masaili tu maulama wameyataja, wamejitahidi maulama kuyaweka masala haya. Ni kweli masaili ya jarh na ta'dil masaili ijtihadia. Nini hasili yake? Hasili yake ni kwamba ikiwa masaili ya jarh na ta'dil ijtihadia, maana yake sasa hakuna kulazimishana kufuata kauli za mashekhe fulani kama ilivyo kwenye masaili mengine ijtihadia. Kwa hiyo ni maneno ya haki yuradu bihi albatil, maneno ya haki yakusudiwa batili ndani yake. Haki ambayo ipo ni kweli masaili ya jarh na ta'dil ni masaili ijtihadia kama masaili mengine. Sasa hivyo hivyo kwamba ikitokea mathalan wamekhtalifiana maulama kwenye masala ya fiqh, masala yote ijtihadia, kwa hivyo hatutolazimishana. Ipo pia maneno haya si sawa. Kuna baadhi ya khilaf lazima wewe ulazimishwe kufuata kauli fulani kwa sababu ya adila zilizoko, na kuwa ile khilaf ina wajihi wa dhaf, ina wajihi ambao ni dhaifu. Wewe utalazimishwa wakati huo kufuata kauli yenye dalili na hujja, kwa sababu kauli nyingine ni dhaifu, haiwezi kupambana na hiyo. Kwa hiyo maneno haya ni maneno ya haki, lakini yakusudiwa batil. Ni maneno yanatajwa kwa gharadhi difaa anil batil, kwa malengo ya kuitetea na kuihami batil, wa ahli albatil, na kuwatetea watu wa batil, watu wa bid'a, min almajruhin, katika hao waliojeruhiwa. Wama bihaithu idha ikhtalafa alimani fi shakhsin jarhan wa ta'dilan, kiasi ambacho kwamba wakikhtalifiana maulama wawili kuhusu mtu fulani jarhan wa ta'dilan, nakhudhu bi ayi alqawlain, tutachukua moja ya kauli mbili, wala yulzamu at-tarafan, wala hakuna kulazimishana katika pande mbili. Kwa hiyo maneno haya masaili jarh na ta'dil ijtihadia ni maneno ya haki, lakini wao wanakusudia batil. Batil wanakusudia ni kuwahami watu wa bid'a kwa maneno haya, kama alivyozungumza hapa Abu Muhammad Hasnu kwamba hakuna kulazimishana, si sawa kwa misingi ya elimu, si misingi gani? Sasa kama ni hivyo, idha kana kadhalik, kama ni hivyo, limadha wadaa al-a'immatu qawaida fi al-jarh wa at-ta'dil, kwa nini wakaweka maulama misingi na kanuni katika jarh na ta'dil? Bianna al-jarh muqaddamun ala at-ta'dil, kwamba jarh ambayo ni mufassar inatangulizwa dhidi ya ta'dil.
Sawa sawa katika masala ya riwaya au katika masala ya diana, masala ya itikadi na manhaj, kama alivyoeleza Shaukani katika al-Irshad. Tulitaja maneno hayo jana kwamba jarh na taadili yaingia mpaka kwenye masaili ya diana, masaili ya itikadi. Abu Hatim katika al-Jarh wa Ta'dil naye ameeleza hivyo. Sheikh Muqbil katika al-Makhraj min al-Fitan ametilia mkazo jambo hilo kwamba jarh na taadili ipo kwenye masaili ya diana. Hiki ni kipengele kinahitaji maudhui yake hasa. Kama itatokea kuna baadhi watakuwa na shaka kunako hilo kwamba jarh na taadili yaingia mpaka kwenye masala ya kuwabidisha watu kwenye masala ya diana na itikadi na manhaj, kama itatokea shaka kwenye hilo, inshallah tutaliwekea majlis khas. Kwamba Allah Taala atupe nguvu katika hilo.